Atakuwa anatumia dawa zake vizuri.
Mm.
Anapokuwa anatumia dawa zake vizuri, anapunguza tunaita ile viral load, vile vijidudu, unaona vile vijidudu vinapungua.
Mm. Mm. Mm.
Vikipungua vikiwa chini ya 50, kwa hivyo ni vinakuwa haviwezi vikafanya maambukizi.
Mm.
Kwa hiyo na ndio maana wameishi, ni kwa sababu yule mama anatumia dawa zake vizuri.
Mm. Eh.
Kwa kuwa anatumia dawa zake vizuri, yule mama hawezi akafanya nini?
Mm.
Akamwambukiza huyu jamani, kwa sababu yeye anatumia dawa zake vizuri. Kwa hiyo ukikuta kama mtu anatumia dawa zake vizuri, hawezi kukuambukiza kwa sababu ile namba ya virusi vinashuka, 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 vinafikia namba ambayo haviwezi kusababisha effect au hauwezi ukamwambukiza mtu mwingine.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Na pia sasa kesi ya pili ndio hao watu ambao ni walivyozaliwa, ni kwamba yeye unakuta labda receptor zake za CD4
Mm. Mm. Mm.
zina shida. Kwa hiyo kirusi pale akiwezi kikaje kikajishikiza pale.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo yule mtu hawezi akapata virusi kwa vyovyote kile, sababu kirusi likiingia lazima kijishikize pale.
Mm. Yaani receptor zikiwa na shida, kwa maana shida hiyo, shida ya receptor haiwezi kusababisha changamoto kwenye mwili.
Haiwezi kusababisha changamoto kwenye mwili, lakini pale ni sehemu, ni mlango.
Eh.
Ni mlango wa kuingia pale kirusi.
Mm.
Maana kirusi lazima kiingilie kwenye ule mlango.
Mm. Mm.
Unaona, kikishaingia pale, kwa hiyo ndo akiwezi, yani akiwezi kikaingia pale. Ili kiingia lazima kiwe kina sehemu ya kujishikiza ambapo kitafiti. Ni kama ufunguo na kufuli.
Okay.
Kwa hiyo unavyoharibu kufuli, labda umeligonga gonga kufuli kidogo, ufunguo hata ukija kama ulikuwa unafungua pale, hauwezi ukaja ukafanya nini?
Mm.
Ukafungua pale.
Sahihi kabisa. Sasa umezungumza vizuri kuhusu swala zima la namna ambavyo watu wanaweza wakapata hivyo virusi vya ukimwi, na kuna watu ambao makontawa wao ucheza uchezavyo.
Mm. Ukisema makonta hawawezi kushika, hawawezi kupata ukimwi.
Kuna watu kusindoa makontawa anakuambia receptor ishakufa, kufuli ishakufa pale. Kwa hiyo hata ukienda na funguo ukitaka kufungua.
Mm. Vile virusi vinakaa kwenye mwili mpaka yani ukishapata ile ukishajamiana na mwenzao ukajijua kabisa zinakaa yani vinakaa kwa muda gani?
Vile virusi vitaendelea kuwa ndani ya mwili kwa sababu vinapoingia ndani ya mwili vinachofanya vinazaliana.
Mm. Mm.
Kama umenisikia hapo vizuri kwamba vinakuwa vinazaliana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa na hizi dawa za tunazozitumia haziendi kuua, na ndio maana tunaita kwamba dawa za kufubaza.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo hizi dawa zinachofanya zinaenda kwanza kuzuia pale kwamba dawa nyingine, kuna dawa ambazo zinaenda kuzuia kile kirusi kisijishikize pale kwenye receptor yake.
Mm. Mm. Ah, okay.
Mm.
Kuna dawa nyingine zinaenda kuzuia kile kirusi kisijibadilishe, kisibadilishe kinasaba chake kuwa kinasaba cha binadamu, kisibadilishe kinasaba chake.
Mm. Okay.
Na kuna dawa nyingine inaenda kuzuia kile kirusi kisijibadilishe kiweze kuwa active, kuweza kuanza kufanya kazi.
Mm.
Maana baada ya kuzaliana, kwa hiyo kinatumia vile kile kirusi kinaweza kinatumia kimeng'enywa chake kwa ajili ya kujiactivate kuwa active kwa ajili ya kuanza kufanya kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo dawa hizo zinazokuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo zenyewe zinaenda tu kublock kwamba zinazuia hapa, usijishikize.
Mm. Mm.
Aya, kimezuia usijishikize, labda kuna nyingine ameshapenya ameingia ndani. Inaenda kuzuia kwamba usibadilishe.
Mm.
Kwa hiyo unavyozuia kwamba visizaliane kule ndani, kwa hiyo ndo unaweza ukafanya nini? Ukasurvive.
Hapo mimi na swali jepesi tu. Hivi kuna aina tofauti ambayo unaweza ukaifanya ukaendelea kuishi na virusi bila kutumia dawa?
Hapana. Hapana. Hakuna aina ambayo unaweza ukaifanya ukaweza ukaishi bila virusi, kwa sababu ukishapata
Bila kutumia dawa, yani kutumia ARV vidonge, yani bila kutumia, yani labda umeshapata sasa, kwa kuwa mimi bwana, mimi vidonge siviwezi.
Kama kichwa kikikuuma unakunywa maji tu, kinapoa.
Okay, sasa
Kama kuna dawa nyingine ambayo labda
Mm.
hapo utakachokuwa unafanya utakuwa ni unachota maji na tenga.
ya kitaalamu. Mm.
Unachota maji yanatoka. Yaani utakuwa unachota maji yanatoka.
Mm.
Kwa sababu vile virusi kinachoenda kufanya vinaenda kupunguza ile kinga ya mwili.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kinga yako ya mwili inaposhuka, obviously itashambuliwa na magonjwa mengi.
Mm.
Yaani magonjwa yote yatakuja, utakuja fungus inakupata, mafua yanakupata, nini inakupata.
Mm. Mm.
Yaani chochote kinachokuja wewe
Mm.
Mm.
utafanya nini? Utaweza kuresist ule ugonjwa.
Mm.
Kwa hiyo wewe kuishi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo wewe utakuwa labda ukienda tu hapa mtu akipiga labda akachafya kidogo tu inakupata, kwa sababu kinga yako inakuwa tayari haiko imara kupambana na yale magonjwa.
Mm. Ni dhaifu. Mm. Sawa, na hapo hapo tukiendelea kumalizia kabla kuingia matumizi sahihi ya dawa, natamani kujua kuna aina ngapi za dawa hizi za HIV?
Kwanza Rajabu, natamani kabla tujaenda kwenye dawa, tuna katika mitandao ya kijamii tunaambiwa bwana, ukiona dalili hii tayari.
Mm. Mm.
Ya bwana, tunaambiwa bwana, dalili ya kwanza sijui unatakiwa vipele sijui nini. Zile dalili ni zipi kabla tujaenda kwenye dawa? Yaani dalili zipi?
Aha, sasa dalili zipo,
Kwa sababu kabla hujapima.
Mm.
lakini nitoe angalizo, dalili hazikufanyi utambue kwamba una ugonjwa wa ukimwi.
Mm. Mm.
Okay.
Maana dalili nyingi unakuta zinaingiliana.
Mm.
Unaweza ukakuta wewe una upele, kumbe hata ukahisi labda ni ukimwi. Kwa hiyo ili uconfirm lazima upime.
Mm.
Kwa hiyo na watu waambiaga.
Unaona? Hapana. Wewe yaani uweze ukasema kwamba dalili, kwamba hizi dalili na dalili tayari na ukimwi, hapana. Majibu sahihi tunayapata baada ya kupima, na unapopima unatakiwa ufanye nini? Urudie kutokana na aina ya kipimo kama nilivyoelezea hapo mwanzoni. Kwa hiyo uweze ukasema mimi nina kikohozi tayari, hapana, sio kweli. Unaona? Kwa hiyo ili upate majibu sahihi ni majibu unapata kwa kupima. Siku hizi dalili zinafanana fanana, dalili za malaria, za UTI, dalili za nini. Unaweza ukawa una dalili zina, lakini sio ugonjwa wa ukimwi.
Mm.
Okay, sawa. Watu kwa natamani tukufahamu kwa sababu maneno mengi mtaani yanazungumzwa bwana, ukiona kipele fulani ndio dalili tayari.
Je. Eh. Eh.
Ukiona sio mdomo unapauka pauka tayari.